Na kwa Mheshimiwa Kadosi ambaye ni MCA hapa upande wa Mihang'o, Mheshimiwa, unafanya kazi mzuri, lakini kuna mahali kuna upungufu, kuna mahali there is some key areas haujaguzia, haujakanyaga, haujafanyia watu kazi. Watu wamelalamika, watu wako na shida katika Mihang'o. Sio kila mtu ambaye ameshiba jinsi wewe umeshiba. Kuna vijana wengi wamemaliza shule, hawana mtu wa kuwapa tumaini, hawana mtu wa kuwashika mkono. Wewe ni utoke kwa ofisi yako pale Mihang'o uende City Hall, utoke City Hall ukuje kwa nyumba yako, utoke kwa nyumba yako uende kwa ofisi, utoke kwa ofisi uende City Hall. Hatutakubali mambo kama hiyo. Wewe saizi unafaa kutoka nje ukuje tukuelezee zile baadhi ya zile shida zenye na ambazo tuko nazo. Si eti ukiona ati tumenyamaza eti kila kitu iko sawa kwa ground. Mambo si mazuri kwa ground, Mheshimiwa Kadosi. Toka nje watu wakujue jinsi ambavyo ulivyokuja wakati ule. Miaka 3 sasa inaenda kuisha. Hauonekani kwa ground, hauonekani mahali popote. Kutoka tuone hata kama umekuwa mweupe ama umekuwa mweusi, umekonda ama umenona. Kuna wengine nasikia wakiambiana kwamba kuna wengine hadi wako karibu kupasuka. Toka nje tukuone, Mheshimiwa Kadosi. Toka, salimia watu, tembea, tembea. Wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Ama nikutengenezee mkutano ukuje usalimie watu. Kama huwezi yaka mkutano, nitakuwekea mkutano nikuite ukuje uongee na wananchi. Wananchi wakueleze zile shida zenye ambazo wako nazo, zile zenye unaweza tatua kama MCA wa Mihang'o, sio zile shida zenye ambazo Mheshimiwa Ruto atatatua. Tunajua zile za MCA, tunajua za MP, tunajua za governor na za president, tunajua. Lakini katika Mihang'o Ward kuna shida, na sitakosa kukuambia ile barabara ya Valley Court ile ina connect Maua Primary kutoka Lamba Glory mpaka kule chini. Hiyo barabara tafuta tingatinga iende itandaze hiyo tingatinga, hiyo barabara. Si lazima uweke cabros ama uweke lami. Tafuta njia venye na ambavyo utatengeneza hiyo barabara, kisha kuja hapa Deliverance Church behind hiyo Deliverance Church kuna mahali watoto hata kukinyesha mvua kidogo ni vigumu wao kuenda shule, hawawezi enda shule. Kwa hivyo the best thing ni ufanye ile kitu yenye ambayo inastahili. Hatuwezi kukukumbusha kwa yale manifesto yenye ambayo wewe mwenyewe ulikuja nayo. Hatutakukumbusha ati tukuandikie barua tukwambie mheshimiwa, na pale umesahau ulisema utatuwekea sewer line ama hapana. Kazi yetu ni kukuambia na si kukuambia tu, kukurekebisha. Lazima tukurekebishe. Kuna wakati 2023 mwezi wa 7 tarehe 19 ulituma wa China wengine kule chini hapo Riverbank kule chini, hizo kote huko chini, ukatumana wale wa China wakakuja wakapima, ukasema kwamba utatuwekea sewer line, wakapima wakatuambia inakuja, oh sijui Kadosi,
Oh, sijui nini ilienda wapi?
Hiyo sewer line yenye ambayo ulituma wa China wakakuja wakapima, engineer akakuja kwa site akapima vizuri mpaka kule chini kwa mto wakamaliza. Kisha baadaye baada ya mwaka moja na nusu umesahau tena, mkae kae ikuje tena muanze muifanyie campaign eti oh, nitawaletea sewer line, nitawaletea mulika mwizi. This time round hatutaki zile vitu zenye ambazo mtatuletea kwa ground, tunataka zile vitu ambazo mumefanya. Hatutakubali kila wakati kutumika vibaya. Mnaenda mnachukua pesa mingi kwa account, mtufanyie maendeleo. Hiyo pesa mnaweka kwa mipango zingine zenye ambazo haziko kwa wananchi. Unapata kwamba mtu ako na hoteli 18, hizo hoteli hata Mkenya mwenye alikuchagua hawezi afford hata kununua chai kikombe moja hapo kwa hiyo hoteli. Hawezi afford. I'm telling you the reality. Hawezi afford. Chai kikombe moja unapata ni shilingi 250. Na hiyo shilingi 250 inatosha mama, mtoto na bibi kukula kwa nyumba na bwana kukula kwa nyumba. Anunue unga ndogo, anunue sukuma ya 30 bob na anunue mafuta hata kama ni ile ya kupima. Hiyo imetosha sapa. Lakini sasa wewe umeenda ukafungua hoteli kubwa yenye ambayo mtu hawezi afford. Angalia pia Wakenya, kuwa na huruma, kuwa na upendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Kadosi, pale mahali uliachia kazi, hatutakubali kwa sababu ulikuja ukapima vizuri pale, ukasema kwamba utatuletea sewer line, kisha ukasema utatuletea taa za mulika mwizi.
Hazijai kuja. Kwa hivyo kazi yako
kama kiongozi ni utoke nje utuambie ni nini ilifanyika na hiyo sewer line, ni nini ilifanyika na hiyo maneno ya barabara, mbona hujatengeneza? Tujue kama ni kazi yako, utueleze si kazi yako, ni kazi ya county na wewe hauna mamlaka. Tutakusikiza, lakini sasa ukinyamaza, hata umenyamaza sana, toka nje Mheshimiwa Kados, ongea na wananchi wako. Mbona unaogopa watu walikuchagua? Walikuchagua wafanyie kazi, walikuchagua watetee. Sasa watetei ni kujitetea tu tumbo yako. Kwa hivyo Mheshimiwa Kados, do the necessary, do the necessary. Mwaka 2027 inakaribia, ulisema ni one lap, hiyo lap yako inaisha 2027. Sasa kama unatufanyia hivi, lazima utatuachia kiongozi. Unafikiri kwamba yule kiongozi tutatuachia tutamsupport? Ama najua utataka kiti kingine kubwa, tutasimama na wewe kweli? Kabla mambo yaharibike sana, ama kabla unga uzidi maji, toka nje, ongea na wana Mihango, waelezee ni sababu gani imefanya hii haijafanyika, ile imefanyika, hii haijafanyika, itafanyika wakati fulani, kwa sababu tumebakisha miezi 15 peke yake ili tukaweze kukuwa na uongozi mwingine mpya. Sasa kwa hii miezi 15 yenye ambayo imebaki, unataka kutufanyia nini na ubakishe nini? Kwa hivyo Mheshimiwa Kados, tunakuomba tu kwa heshima kubwa, toka kwa ground, toka nje, ongea na wananchi. Asanteni sana.